Bungoma inaanzia. Na ukiona mtu amesimama kura Kabuchai, huyo mtu usifikirie ni mchezo. Abo ndio munyindali. So manyire? Basi sasa mimi ndio nilikuwa huko. Kwanza kabisa nataka kupongeza familia ya Mabonga. Mimi sikukuja matanga na I have to admit, sikukuja matanga kwa sababu hatukukuwa na amani katika hii boma. Na mimi hupenda mahali amani iko. Leo niko hapa kwa sababu ya amani ambayo imepatikana. Mungu abariki familia ya Mabonga and I say a very big congratulations. Natoka kwa familia ya polygamy. Mungu anajua kupanga familia ambayo iko na wamama wengi. Kuna vile utapewa uongozi tofauti tofauti, lakini kuna leadership ya hapo juu. Mungu huchagua mtu mmoja. Na mkipata network haraka, mfuate huyo mtu, mnafaulu haraka. So I can say that familia ya Mabonga, ile mmepoteza yote in the last 3 years, you are going to get it within 2 months. As I finish, tumeongea mambo ya siasa hapa. Siasa yetu ya Bungoma huenda inaanzia hapa sasa. Na hoja ewewe umbichanga, wacha ni confess. Mimi ni rafiki ya my uncle. Yeye ni mjomba yangu. Mimi ni rafiki ya Mheshimiwa Jack. Nimeteseka sana. Nikikaa na Mheshimiwa Mabonga, ananiambia mtu yako Jack. Nikienda kwa Mheshimiwa Jack, ananiambia mtu yako Mabonga. So wacha ni confess, mimi ndio nimemkaribisha, mimi ndio nimemwambia ibada ya kwanza imesomwa, ya pili inakuja, kwa hivyo kuja. So hocha umbele, okhalomo lingo sete. Siasa yetu hapa itaanza kusema ukweli. Na nimeona katika Bumula hii, tukipanga vizuri, kila mtu ako na nafasi yake. Na hii Bungoma itaendelea kama hawa wangwana wawili wakishikana na Mheshimiwa Dan wa kusema ukweli, Mheshimiwa Wangamati. Ese nene na omukosi. 2027 sengisa ta, ndekhe nimane nawe ko. Abanakosile basale. Omwami abalindeko.